Karibu Tuzo Online.
Nimesikia taarifa, voice note wanazungumza kwenye magrupu yao, jamaa zetu wa nyuma mwiko. Kwanza wanateseka tangu juzi, tangu tumefuzu mpaka hii leo, wanaishi kwenye tanuri la moto, wanaishi kwenye mateso makubwa mno, hawaamini macho yao, mnyama amekwenda robo fainali. Na wameanza visingizio vingi, mara oh, kombe la shirikisho, mara yeye. Sisi hata ingekuwa mbunge kapu tumeenda robo fainali, lazima tungetamba na kuringa vile vile, as long as wao wameshindwa kufika robo fainali. Wanaumia sana Simba kwenda robo fainali, wanateseka vibaya mno, wanajikaza tu, ukiwaona wanacheka, lakini kwenye mioyo yao wanaungua vibaya mno. Bora wenzao Azam FC walishazoea tangu wametolewa mwaka jana, wameishi kwenye machungu, wamezoea. Wao wana kidonda kibichi, wanaumia vibaya mno. Sasa nimeona taarifa na interview mbalimbali wanafanya na mengine wanazungumza kwenye magrupu yao, na uzuri kwenye magrupu yao hakuna siri, kwa hiyo wanachozungumza kinatoka, na kwenye magrupu yao kuna majasusi wetu wanafanya kazi, taarifa zinatufikia ya kwamba watafanya kila linalowezekana mnyama asitoboe kwenda robo finali, kwenda nusu finali. Nadhani na nyinyi mmesikia hizo taarifa. Sasa tuwaambie, kazi rahisi ya kwanza ya mwanadamu ni kujisaidia yeye mwenyewe. Wao wameshindwa kujisaidia wao wenyewe kwenda robo finali, hawawezi kujisaidia kuizuia Simba asiende nusu finali. Lakini kama wanahisi wanaweza kuizuia Simba isiende nusu finali msimu huu, basi sisi tunawaruhusu wafanye watakachofanya, na sisi tutafanya tutakachofanya, alafu mwisho wa siku tutakutana mwambani tuone nani amefanikiwa. Na tuwaambie tu, mwaka huu hatutaki mchezo na mtu. Atakayethubutu kutia mchanga kwenye pilau letu tutamfanya vibaya. Kama wanataka mtu kugeuka majivu msimu huu, basi waingie kwenye anga za Simba. Tunawahakikishia safari hii tutawafanya vibaya. Tumedhamiria kuipeleka Simba nusu fainali, asitie mtu mguu kwenye mipango yetu ya kuipeleka Simba nusu fainali. Na kama wanadhani wanaweza kutuzuia, basi tukutane kwenye shughuli, tuoneshane nani mkali wa hizi kazi. Tunapoipambania Simba yetu, tunapoipigania Simba yetu ipate mafanikio, hatucheki na mtu. Tunawekeza kila kitu kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo, kuhakikisha kwamba Simba inafuzu kwenda nusu fainali. Kwa hiyo yoyote ambaye atajifanya kimbelembele kutaka kuizuia Simba, Tunawatangazia rasmi hii leo tukiwa hapa wekundu wa Chamazi kwa Mapunda, tunawaambia tutawafanya vibaya. Hatucheki na mtu safari hii, hatucheki na wowote safari hii, ni mwendo wa ubaya ubwela. Kama ni kushindwa kwenda nusu fainali, basi tushindwe sisi wenyewe, lakini sio kwa mtu kutuzuia. Na tunawaambia walishindwa kutuzuia kwa Mashujaa, wakashindwa kutuzuia kwa Pamba, wakashindwa kutuzuia kwa Dodoma Jiji, wakashindwa kutuzuia kwa Singida. Hawataweza kutuzuia kwenye safari ya Simba kwenda nusu fainali. Na
Wema nimemaliza, umebaki ubaya tu. Haya, wema nimemaliza, umebaki ubaya tu. Haya, wema nimemaliza, umebaki ubaya. Haya, wema nimemaliza, umebaki ubaya. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
sasa hivi ndio tunaanza kuutumia rasmi ubaya ubwela kwenye mechi yetu ya robo fainali kwenda kuitafuta nusu fainali. Sasa kama kuna mtu anataka kujichanganya, kama kuna mtu anataka kupoteana, basi atie mguu kwenye mechi yetu ya robo fainali, atajua dunia hii ina rangi gani. Na hii sio mikwara, tunawaambia kwa dhati kabisa, wasije kusema hatujawaambia, wasije kusema walikuwa wanatania. Sisi hatuna utani na mtu. Napokuja swala la mafanikio ya Simba Sports Club, tutamfanya vibaya kila anayetukalia mbele, kila anayejaribu kuzuia juhudi za Simba Sports Club kwenda nusu fainali. Yeyote yule asije kusema hatukuambiwa, asije kusema hatukupewa tahadhari, na asije kusema alikuwa anatania tu. Hatuna utani na mtu. Mtu pekee ambaye ana haki ya kututania Simba Sports Club ni yule ambaye yuko robo fainali, lakini wengine wote wakae mbali na sisi. Tunataka jambo letu safari hii,
Wevumilia baba, utaponza moyo. Vumilia kamwe utaponza moyo. Vumilia baba, utaponza moyo. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
na hii kazi ianze sasa, wana Simba, kuwadhibiti wote ambao wanataka kutuharibia shughuli yetu. Mwenyekiti, pambana unavyoweza kupambana. Umesema ni dokta eh? Tumia udaktari wako wote kuhakikisha mnyama anakwenda robo finali. Makamu Mbagala, fanyeni kazi inavyowezekana kufanya mnyama kwende nusu finali. Na mtu yote ukimwona anafanya chokochoko, ruksa kufanya chochote, mnyama anataka kwenda nusu finali. Hakuna kucheka na mtu safari hii. Ndugu zanguni, kwa siku za hivi karibuni imeibuka tabia ya jamaa zetu wa Yanga kuwapiga mashabiki wetu wanapokuwa kwenye mechi zao. Sisi tunaamini hawa wanafanya hivi kwa kutumwa na viongozi wao, kwa sababu hakuna kiongozi wao aliyejitokeza hadharani kukanusha ama kupinga vitendo vile vinavyofanywa na watu maarufu makomando wao ama mabaunsa wao. Tafsiri yake ni kwamba ni vitendo ambavyo viongozi wao wanavibariki kwenda kupiga mashabiki wetu. Imeshatokea zaidi ya mara mbili katika uwanja Benjamin Mkapa. Ilianza kwa waandishi. Waandishi wanapotekeleza majukumu yao, wanakuja wale mabaunsa wanakwenda kuwabugudhi na kuwazuia wafanye kazi zao. Sasa waandishi kwa kuwa wameshindwa kujitetea, kwa kuwa wameshindwa kujisimamia na wameridhika na manyanyaso wanayoyapata kutoka kwa mabaunsa wa Yanga, sasa wamezoea na wamehamia Simba Sports Club. Tunawaambia moto waliogusa ni mbaya. Huku sisi ndio wataalamu wa mambo hayo ya ubaya ubwela, hatutamwacha mtu salama.
Wenoma jamani,
Mashabiki wa Simba wamekuwa wastaarabu wa kutosha, pamoja na kufanyiwa vitendo vya vurugu na mabaunsa wa Yanga, lakini hawakulipiza na wakaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini watambue kitendo cha kutolipiza haimaanishi kwamba sisi ni wanyonge. Tunaamua kutolipiza kwa kuheshimu mpira wa miguu, lakini kama haitoshi, sisi ndio watu wastaarabu zaidi hapa Tanzania. Kwa hiyo wasifikirie kwamba amempiga kibao mtu akaamua kumwacha akafikiri amemwogopa kwa sababu ana nyama nyingi. Ameamua kuheshimu mpira wa miguu na kuheshimu sheria za Tanzania, lakini hatutawaacha yeyote ambaye kwa makusudi na kwa kutumwa na viongozi wake anawafanyia vurugu mashabiki wetu kwa kuwapiga ama kwa namna nyingine yoyote. Tuwahakikishie tu na tuwatangazie tu, hatutawaacha salama. Baada ya mechi yao na MC Alger na kutolewa, bwana mmoja aitwaye Twaribu alimpiga mwanachama na shabiki wetu maarufu Dr. Mohamed. Niwaambie tu ya kwamba kwanza nalipongeza jeshi la polisi kwa kutenda haki katika tukio lile, na nimpongeze Dr. Mohamed kwa kuamua kwenda kufuata sheria kwenye kudai haki yake. Bwana yule bouncer wa Yanga amekamatwa juzi, amelala kituoni, amewachiwa majuzi kwa dhamana, lakini adabu imemshika. Sasa kwa yeyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine atawabugudhi ama kuwapiga mashabiki wetu wa Simba, njia yetu ya kwanza ni kuangalia sheria inasemaje, na polisi wako very active kwenye masuala haya, na kila ambaye atatufanyia vurugu tutamripoti na sheria itachukua mkondo wake. Kwa sasa anaombaomba waende wakayamalize nje ya polisi, na sisi tunamwambia tutakutana mahakamani Jumanne. Kama alifanya kwa mihemko, kama alifanya kwa kutumwa, basi safari hii ndo atajua maana halisi ya ubaya ubwela. Na pamoja ya kulazwa kituoni, hakuna hata kiongozi mmoja wa Yanga aliyeenda kumsaidia kumtolea dhamana. Ndio watambue ya kwamba wakati unatumwa kufanya uhuni, fikiria kwanza wewe binafsi upo katika wakati gani. Amesota kituoni peke yake, hakuna kiongozi yoyote wa Yanga aliyekwenda kumsaidia. Na sasa tunapokwenda kuburuzana huko mbele, tutakwenda kukaa na kuangalia sheria nasemaje. Lazima haki yetu tuipate, na mashabiki wetu wa Simba wawe huru kwenda kuona kila mechi na kusema chochote baada ya mechi kumalizika bila kubughudhiwa. Ndugu zanguni, mnasikiza kwa umakini sana eh? Tumefurahi, amepooza. Watakuwa waumini wakisikia mmepooza namna hiyo. Tumefurahi, tumefurahi. Na uongo dhambi, kila siku zinavyozidi kwenda mbele tunazidi kufurahi.